Mkristo aliyevutwa vizuri na matatizo ni Mkristo mzuri sana. Aliyejengwa kwenye sifa sifa, kusifiwa sifiwa, huyu ni bure, bogasi kabisa. Ukijenga mtoto kwenye furaha tu peke yake, siku ikija dhiki anakufa siku hiyo. Lakini mzoezi maisha yote. Unaweza kuwa nacho usimpe, ili azoee kunyimwa. Anazoea akiomba anapata, akiomba anapata. Mwisho siku ataomba atakataliwa, atajinyonga. Anajinyonga, sasa mimi naenda kujinyonga. Nimemwambia mama afanye kile hataki, ninajiua. Ninaacha kukaa kwenye imani kwa sababu nimemwambia kile hataki, basi. Kwa sababu umemzoeza vibaya. Mfundishe maisha yote. Amen. Mfundishe maisha yote. Na unapoona unapita kwenye shida, unanitazama kwenye YouTube, Dar es Salaam hapo, uko hapo na umekuja leo mara yako ya kwanza, sikia maneno haya. Sikia maneno haya mwanangu, usikubali kurudi nyuma. Hata kama hujapona leo, mvumilie Mungu, anaweza. Usimharakishe Mungu kwamba ukija tu siku hiyo upokee. Hapana, hizo ni dalili za watoto. Vumilia mabaya. Vumilia kama yasingekuwepo, yasingeandikwa. Lakini yapo kwenye ndoa. Vumilia mabaya. Ndoa zina mambo mengi. Mtaoana leo, mtaonekana mnapendana, wakati mwingine mwanzoni mwanzoni kwenye ndoa unaweza kufikiri mke wangu ni mzuri kuliko mtu mwingine yeyote, kuliko wanawake wote duniani. Unakaa unamchunga, unamchungulia chungulia, sokoni unaenda naye, unamwekea. Nilienda sehemu moja kule Dar es Salaam, kamfungulia msichana wake, ameoa ni juzi tu, kamfungulia kioski pale, kamwekea na kamera za kuwa anamlinda kwenye simu yake na kumchunga nyumbani kwake. Kamera kwenye kibanda cha Tigo Pesa, unakijua kile? Kibanda kidogo tu namna hii, kamera anamwekea kulinda anafanya nini, nani anakuja kumtongoza. Ukiwa unaoa mwanzoni, unaweza kufikiri mume wako ni bora sana, ni mzuri sana kuliko wanaume wote duniani. Unakaa unamchinga, unamlinda, unamchunga, unahangaika, unahangaika. Haya mwanzoni yanaweza kuonekana cha maana, lakini ndoa ina mambo mengi. Heri mtu aliyeridhika. Amen. Ukiwa baada ya muda, hivyo vitu tunavyoviona vya kamera, sio na mchunga mume wangu, vitaisha. Ndoa ina mambo mengi. Mwanzoni unampenda kama kitumbua, baadaye utamchukia kama unavyochukia mihogo michungu. Mtakuwa na uchungu, mtaishi maisha ya kawaida tu. Hapo ndipo panahitajika uvumilivu. Mwanzoni hapo ukimfundisha mtu uvumilivu, asema mume wangu nampenda sana. Ngoja ipite miaka mitatu minne. Amen. Minne mitano ndio utajua vizuri unampenda ama umpende. Amen. Mwanzoni hapa kila mtu ameficha makucha yake. Ngoja tabia zenu zote zije. Tabia zenu, mashetani ya kwenu yaamke na mizimu ya kwao ifanye nini? Ndio mtajua vizuri. Amen. Mchanganye matatizo ndio mtaelewa vizuri. Ukiwa nayo peke yako yanaweza sikusumbue sana, mizimu isikusumbue sana, lakini ukija kuichanganya sasa, mizimu ya upande huu na mizimu ya kwenu, utaona mwanamke analala mzungu wa nne, mwanaume anaenda nje arudi tena ndani, ujue mizimu imeanza kuchanganyika. Utaona mwanaume jicho jekundu, unafikiri leo anakumeza leo, ujue mizimu tayari imechukua nafasi. Utaona anakusogelea hivi, mimi na wewe aliyemoa mwingine nani? Ujue tayari mizimu imefanya nini? Imepanda. Anasema huo unanisikiliza na mimi ndio mume wako, hata kama anakusukuma tu hivi. Mwingine anasukuma tu kidogo. Naye anapandisha ya kwao sasa.